Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Right, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu siku nyingine hii hapa ikiwa Friday, Ijumaa njema kabisa hii hapa ya tarehe 24 mwezi huu hapa wa saba mwaka wa 2020. Mpenzi mtazamaji, habari ambazo zimesambaa ni habari kabisa ambazo Rais wa Tanzania Mheshimiwa JPM amezithibitisha kabisa kwamba rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa amefariki dunia. Mpenzi mtazamaji, usiku wa kuamkia leo katika hospitali moja jijini huko Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, na rais ametangaza siku 7 za maombolezo kutokana na kifo hicho hapo cha rais huyu hapo mstaafu mkongwe kabisa Mheshimiwa Mkapa. Karibu basi nikuletee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti yetu haya hapa pendwa ambaye amejitokeza siku hii hapa ya leo. Nadhani magazeti haya hapa yalipishana na upepo huu hapa, sidhani kama kuna magazeti ambayo yatakuwa yameandika kuhusiana na kifo hichi cha mzee Mkapa. Basi karibu tu nikuletee kilichoandikwa kilichomo humu, vitu vingi tu ambavyo vinahusiana na nchi yetu hii hapa, hasa tukianza na gazeti hili hapa la michezo. Mwanaspoti wanakuambia Emel akaa pabaya huko Yanga, Morrison Yanga watinga polisi, pacha wa Yondani aingia mitini, wanakuambia Msimbazi huko wanakuambia waitia pressure na Mungo. Pia hapa anasema du Steve Mwijaku wafichua kutoswa kura CCM. Hapa pia wanakuambia leo Ijumaa ni AC Milan pamoja na Atalanta. Kagere tulieni, mzuka unakuja. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanasema mzuka sana, mashabiki wang'arisha anga la Afredi. Yes, gazeti hili hapa la Mwanaspoti linatuambia hivyo. Twende katika gazeti la Nipashe, wanasema Chadema yajifungia kuwajadili wanachama waliotia nia uraisi. Moto wa JPM wanakuambia wawaponza vigogo 9 TAKUKURU, wasimamishwa wapisha uchunguzi, tume huru ya undwa kubaini madudu gharama za ujenzi. Ukurasa wa pili inapatikana hii hapo habari. Mchuano wa viti maalum ubunge CCM washika kasi, neki yafungua pazia la uraisi pamoja na ubunge pamoja na udiwani. Emil akerwa anakuambia Katwila kujiuzuru. Ukurasa wa 24 inapatikana habari hii hapo. Twende katika ukurasa wa nyuma, anakuambia Email akerwa anakuambia Katwila kujiuzuru, Simba ya banwa Mkwakwani ni baada ya kugawana pointi katika mechi ya ligi kuu bara iliyojaa ubabe nguvu muda wote. Gazeti la Mtanzania wenyewe wanatuambia neki ya puliza kipenga rasmi uchaguzi mkuu, yatoa ratiba uchukuaji fomu za uraisi, ubunge na udiwani, yaanika majimbo ya uchaguzi 264 kata 3956 zitakazoshindaniwa na vyama. Majina ya majimbo matatu yabadilishwa. Ukurasa wa 4 inapatikana habari hii hapo. Ziara Magufuli ya ng'oa 9 huko TAKUKURU. Ukurasa wa 4 pia unaweza kuikuta habari hii hapo. Mtanzania katika ukurasa wa nyuma nakwambia Stino kuiachia Kiben 20 leo, Msuva huyo Ufaransa, Simba ya kwama na Coastal Union wawa awa ready. Pia hapa nakwambia jeuli ya mtibulia Morrison. Twende katika gazeti la Habari Leo hili hapo nakwambia serikali yazuia bredi anakwambia zuia bredi, viatu virefu, kucha ndefu ofisini, dredi yazuia dredi, serikali imezuia dredi, viatu virefu, kucha ndefu ofisini. Bosi wa TAKUKURU akunjua makucha sasa. JPM kuweka historia uchaguzi mkuu 2020. Wenye vituo waonywa kulangua mafuta. Katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa nyuma, Mbappe agoma kuondoka PSG, Yanga yaweka kiporo cha migogoro, Simba kama sio mabingwa vile. Haya, gazeti la Uhuru wanatuambiaje? Uhamiaji yapandisha vyeo maofisa 815, Lady Jaydee aibuka upya, TAKUKURU sasa yaanza kung'ata. Hatua hiyo inalenga kuondoa madoa ya uwepo wa viashiria vya rushwa na baadhi ya watumishi wa taasisi hiyo ambayo imeaminiwa Na kuongoza mapambano dhidi ya rushwa nchini. EWURA yatangaza vita dhidi ya walanguzi wa mafuta. NEC kuanza kutoa fomu ya urais Agosti 5 mpaka Agosti 25. Uchaguzi utakuwa wa kihistoria. Katika ukurasa wa nyuma anatuambia hapa kina Samatta wabaki hivi EPL. Aston Villa ilifunga Arsenal bao 1-0 kwenye uwanja wa Villa Park. Lady Jaydee huyu hapa anaonekana, wanakuambia anarudi upya. Yanga kuvamia Iringa leo. Hapa pia wanakuambia Dodoma FC na Gwambina za onywa. Haya, gazeti la Jamvi la Habari wanakuambia tume ya uchaguzi ya wataka wenye sifa kugombea, watumishi 9 wasimamishwa, ni kupisha uchunguzi wa thamani halisi ya majengo saba yaliyojengwa na taasisi hiyo. Anakuambia Brigadier Jane Bungo afumua mitego cha usimamizi afumua kitengo cha usimamizi wa miliki, aunda tume huru kuchunguza ndani ya siku 7. Hapo anakuambia Profesa Kabudi, Tanzania imejipanga kukabiliana na uhalifu wa kimataifa. TAWA yaongeza sababu za watalii kufurika nchini. Gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wake wa nyuma hapa wanatuambia Kabwili amkosha Msola. Pia anakuambia hapa Coastal Union Simba waliindiana heshima. Azam FC ya wakataa Morrison na Tshishimbi. Wasema Morrison hana kiwango cha kutisha. Hapo anakuambia Seti Messi wazika tofauti zao wageukia UEFA. Pia hapo anakuambia Dorefa kusaidia usajili Dodoma FC. Twende moja kwa moja katika gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia vita ya China, Marekani yahamia sayari ya Mars. Nani ni nani uchaguzi wa rais huko Muungano, waliopata 0 CCM wafunguka, walalamika ufinyu wa muda, wenzao kukutana na wapiga kura mapema wakidai ni mazingira ya rushwa. Profesa Lipumba achukua fomu ya kuwania tena urais. NEC yafungua pazia la uchaguzi mkuu, yatangaza mchakato. Ukurasa wa 4 inapatikana vema kabisa hii hapo habari. Katika habari picha hawa hapa watiania ambao wanaonekana hapa wameondoka wakiwa na manyoya. Mtoto wa Nyerere huyu hapa Mpoki Steve Nyerere lijua kali wameondoka, wamekutana na manyoya. Basi katika ukurasa wa nyuma anatuambia vigogo RBA wachuana kusaka rekodi Dar es Salaam, ligi kuu bara mambo magumu, Lipuli safi. Wanakuambia sakata la Bernard Morrison Yanga lafikia patamu. Twende moja kwa moja katika gazeti la Majira hili hapa, wanatuambia kwamba NEC yapuliza kipenga cha urais ubunge pamoja na ubunge, TAKUKURU yaipanga kunasa watoa rushwa Kilimanjaro. Profesa Lipumba ajitosa tena kugombea urais. Anakuambia siri ya wabunge CCM kubwaga hadharani. Anakuambia utoro majimboni kutotatua kero za wananchi na uwazi kwenye hesabu kula ni miongoni mwa sababu zilizowaumiza washauri, wanakuambia wabadilike. Pia anakuambia mifumo mtifuano ubunge CCM wahamia viti maalum. Pia anakuambia jengo ofisi TAKUKURU la tumbua watumishi 9. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Simba Costa zashindwa kutambiana, Ndanda Alliance mbao Zakaria kuti kavu. Mzee Yusufu atangaza rasmi kurejea kwenye taarabu, yeye mwenyewe anasema anarudi mjini. Yanga ilalamika waamuzi kuwa hujumu. Mpenzi mtazamaji, haya hapo ndo magazeti nilikuwa nimekuandalia leo hii siku ya Ijumaa tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Asante sana kwa kuwa na mimi, tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema.